Kuna nini magazetini?
Ni Agosti 5 mwaka 2021, natumaini ni mzima buheri wa afya. Karibu katika Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kupiga jicho katika habari za magazeti zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Nikushukuru kwa moyo mkunjufu kwa kuweza kutuchagua na kuwa mdau mkubwa wa Niuweza TV. Kikubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asmani kutokea mkoani Arusha. Kwa siku leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, waziri wa Marekani kuteta na Chadema, lengo kujua kinachomsibu Mbowe. Rais Samia ampa ujumbe kuwapelekea. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mbatia Zitto wamtembelea Mbowe gereza kuu Ukonga. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Nipashe. Sabaya augua ghafla mahabusu. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Kiongozi CCM baroni tuhuma za kuuza ardhi. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. RC aonya watakaouza chanjo ya corona. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Mbaroni madai ya kumuua Shamba Boy, mwili wake kufukia. Habari kamili katika ukurasa namba 3. Adaiwa kujinyonga baada ya kubainika na maradhi ya UTI. Habari kamili katika ukurasa nambari 1 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukipiga jicho upande mwingine wa gazeti la Zanzibar Leo, habari iliyopewa kipaumbele, utalii ndio roho ya uchumi. Dr. Mwinyi aagiza mikakati zaidi ya kutangazwa vivutio. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Istikama kujenga chuo kikuu. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Tukitazama upande mwingine wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, Marekani kuongeza uwekezaji Tanzania. Waziri mambo ya nje wa nchi hiyo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Majaliwa marehemu kuandikwa alikuwa kielelezo cha uadilifu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Kiongozi awaonya vijana wa Chadema. Kusoma habari kwa undani zaidi weza jipatia nakala ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Operation kali ya NASA bodaboda zaidi ya 118. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mo Dewji atoa bilioni 100 kusaidia wenye saratani. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Rais Dr. Mwinyi azipongeza taasisi zisizo za kiserikali kusaidia jamii. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Uhuru. Zamia upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, ndugu walia askari kutoweka siku 41, juhudi kumtafuta kwake kwa mwajiri bado za kwama. Sare za kutwa chumbani, ndugu waeleza kila kitu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kwa nini bosi Voda kajiuzulu? Unaweza kujipatia nakala ya gazeti la Mwananchi ukasoma habari hii kwa undani zaidi. Chadema polisi bado kufukuta ni mahakamani, wakati kesi ya Mbowe ikitajwa kila upande washikilia msimamo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Sabaya augua kesi ya kwama kusikilizwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Polisi wa msaka aliyejiuzulu ubunge Konde. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Marekani yajitosa sakata la Mbowe vyama vya siasa. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Tuzamia upande wa michezo kwa siku ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Luis analipa Yanga yote. Kagame Jumamosi, Azamu Vistaska FC, Azam Complex Chamanzi, Makambo siku 5 tu Yanga, Banda anza na Mkwara. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kutokea Niuweza TV Online, waweza jipatia magazeti haya na ukasoma kwa undani zaidi. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi iliyokuwa njema na baraka tele. Kwa heri kwa sasa. Tele.